Karibia miaka miwili baada ya mauaji ya kutisha zaidi katika historia ya Kenya ya watu 429 yaliyohusishwa na mafunzo ya dini potovu, washukiwa wengine 11 wamekamatwa na wanazuiliwa kuhusiana na kile kinachoaminika kuwa ni wafuasi wa dhehebu moja ambalo linawalazimu wafuasi wake kufunga. 11 hawa akiwemo mtoto mdogo wakifikishwa mbele ya hakimu mkuu Joy Wesonga wakiwa wamedhoofika katika mahakama ya Malindi, ambapo mahakama itatoa uamuzi iwapo watazuiliwa kwa siku 30 ili kuwapa wachunguzi muda wa kukamilisha uchunguzi wao. Polisi wanapania kuchunguza endapo washukiwa hao walienda msituni wakiwa na watoto, madai ya uhalifu pamoja na madai ya ugaidi. Tayari familia moja katika kaunti ya Busia imejitokeza na kudai kwamba mpendwa wao alitoweka na kisha kujiunga na kanisa hilo kabla ya kupatikana amefariki katika mazingira ya kutatanisha katika eneo la Shakahola.
Walikuwa wanasema tu wenye walitoka Malindi walienda mbinguni. Wenye walitoka Malindi waliwaambia tu wenye walikufa pale Shakahola walienda mbinguni. Sasa ikawa hiyo imani ni kama ilimuingia na huku anatuficha. Juu yeye pia amepatikana Shakahola huko, amepatikana msitu huko Malindi. Sasa uzuri yeye amepatikana, lakini sasa watoto hawajapatikana. Vile ujumbe ilitufikia kwamba ni kana kwamba amenyongwa. Juu hata mdomo iko na damu. Alafu shingo pia iko na injury. Sasa ujumbe ilitufikia ni kama amenyongwa. Ni kama alikuwa anajaribu kutoroka na akapatikana akanyongwa.
Hiyo DCI wa Voi amekuwa akifuatilia. Baadaye after some 3 weeks tukapata habari ati mwili imepatikana kwa msitu na ameandikwa Samuel Owino.
Familia ya marehemu jamaa huyo Samuel Owino ikiitisha majibu kutoka kwa serikali kuhusu kilichopelekea mauaji ya mpendwa wao, huku serikali ikilaumiwa kwa kile ambacho kimetajwa kwa utepetevu, ikizingatiwa kwamba eneo la Shakahola limefahamika kwa mafunzo potovu ya kidini katika miaka ya hivi karibuni.
Saidie tu kutafuta hao watoto na wanisaidie vile wanaweza pata watoto na vile mzee anaweza rudishwa nyumbani akazikwa.
Tunaomba serikali ifuatilie sana hii mambo yenye inapoteza wananchi.
Wito wangu kwa serikali, waamuke, waondoe hizi watu walioanzisha foundation za bahari.
Haya yanajiri huku mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu 429 Paul Mackenzie akiendelea kuzuiliwa huku kesi yake ya mauaji ikiendelea katika mahakama ya Mombasa, ambapo yeye na wengine wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya watu zaidi ya 90.